Ndio.
Na gazeti la Jamvi la Habari, soma Jamvi la Habari liliandika mikakati kumkwamisha Dr.
Ndio.
Samia yavuja, ambapo wanamkakati wanatumia uungwana wake kumshughulikia.
Wana mkakati hao.
Kuna wao wanamkakati, wamo wafanya biashara ndani yake humo, wamo mawaziri, wamo watendaji wa serikali na viongozi wa dini. Yaani mpaka viongozi wa dini wameingizwa.
Ah, miongoni afadhali mimi hapa mawaziri na shangaa.
Mawaziri.
Si wateule wake hao.
Haya, wewe waziri, wewe si umeteuliwa na Mheshimiwa Rais wewe? Yaani wewe unataka kumkwamisha au kuteua?
Kiti.
Sasa kutengua tu.
Sasa kutengua tu. Mheshimiwa Rais si mtengue tu.
Eti.
Usiamka asubuhi unakuta PDF.
Wasukuma wanasema si eti.
Si eti. Wamo viongozi wa dini. Si waambiwe.
Waambiwe tu.
Ni kazi yenu kuhubiri dini.
Si eti.
Wala kumkwamisha rais mnataka kwa nini? Na mwe dini hiyo. Haya, sasa Jamvi la Habari la unasa mpango mzima. Tunauomba huu mpango mzima wana Jamvi la
Kwa nao.
Tugaie.
Habari mtugaie sisi nyama.
Hebu share na
Sasa kwa sababu wewe Jamvi la Habari
Unazo hizi habari.
umewafichia siri, hukutaka kuwataja.
Ndio.
Tupe si.
Sisi tutawamulika na tutawataja hadharani.
Tupe si.
Maana maisha ni kuunganisha dots. Inawezekana vinaendana, haya yanaendelea. Inawezekana unakuta kuna ndio issue ya maji, sukari na umeme.
Umeona sukari?
Umo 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 umo
Umo umo umo umo umo umo umo umo.
Umeona bwana?
umo umo umo.
Umeona bwana?
Bwana wewe unaunganisha Waswahili kwa kuunganisha doti hizi.
Maana unaambiwa mimi ndo kazi yetu. Mimi binafsi na maisha yangu.
Kwa sababu hapo wanatajwa, hapo wanaotajwa wamo wafanya biashara.
Mawaziri.
Wafanya biashara ndio wanafanya shughuli hizi.
Wanatajwa tunaambiwa umetani 10,000, umeleta tani 1,000.
Sukari. Bwana wewe bwana Kimende bwana, mbona wewe unakorofisha mambo bwana?
Tuunganishe doti hapa.
Si hapa wanasema kwa mfano Kagera Sugar wana msambazaji mmoja yuko Mwanza. Anahudumia mikoa 11.
Umo umo.
Umo na doti.
Hapo fanya biashara.
Umo
Umo umo.
Alafu kuna wafanyabiashara pale wametajwa, kuna wafanyabiashara wanafanya uhuni.
na hapa ametajwa wafanya biashara.
Unaikumbuka ile sentence?
Kuna hii hapa gazeti la Mwananchi.
Ukairudia. Bwana, hebu irudie ile sentence.
Serikali yaibuka na mkakati mpya kukomesha uhuni kwenye biashara ya sukari.
Umeona?
Umo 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 umo.
Umo. Unaona?
Sawa.
Na juzi umemsikia wewe umetoka kuzungumza hapo kwa Biteko, umemsikia Mbeya.
Ndio. Anasema kwamba kuna uzee.
Kuna bwana wewe bwana wewe.
Iko wapi clip ile? Kasema kabisa pale.
Wewe una clip hii bwana.
Tena kaongea kwa uchungu sana.
Anasema kazungumza Mbeya wewe.
Kwamba
Anasema kuna watu wanafanya makusudi tu, uzembe tu makusudi tu.
umeona?
Sasa hizi umeme ungeshawaka huo.
Wewe bwana wewe.
Umo umo.
Umo umo.
Umo umo.
Nataka kushukuru.
Umo umo.
Kurasa za magazeti.